Kuja ukasema unani like. Mi sikunauona, sijui wewe ni nani.
Kanyaga.
Tafuta straw, vuta kamasi.
Kanyaga.
Rĩa ngore cia mai.
Kanyaga.
Ikia kara itina warute minyoo ũrĩa ũngĩ hakiri.
Kanyaga.
Wacha kushinda ukinusanusa wanaume hapa kule.
Kanyaga.
Don't buy men, stop buying men.
Kanyaga. Kanyaga.
Be a woman of power, be a woman of virtue.
Moyo pesa ni yangu. Kanyaga.
A woman that anatafutwa si kutafutana na kupigania wanaume.
Kanyaga. Kanyaga.
Mungu akiumba mwanamke alijua yeye ndiye anafaa kupiganiwa.
Kanyaga. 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 At the end of the day, Peter is still my brother.
Wewe unapiganiana kama nani? Desperation
Kanyaga.
Ah, no, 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 no. Moyo ngoja, moyo ngoja kidogo, tulia moyo.
Bomboclat.
Wewe, the best TV, to start with. Which man are you telling me that I'm threatening?
We spoke on phone. Peter, you're my brother. Let me tell you, nothing is gonna change.
Don't ever call me brother. You are a silly hypocrite.
Okay.
You are a hypocrite.
I'm a silly, I'm a silly hypocrite. Okay. And I accept that.
Nimekuambia nakuambia ukiwa nakuambia ukiwa
Okay. From now onwards, I'm not the best TV, I'm the silly hypocrite, right?
Imagine because unakuja kutaka kujipendekeza kwangu and you cannot tame your dog.
Mbona nijipendekeze kwako Peter? Unipe nini?
Na mbona uko hapa? Si uende kwa mwanaume wako.
Unipe nini?
Si uende kwa mwanaume wako.
Unipe nini? Nijipendekeze kwako unipe nini?
Wacha nikwambie,
Nini? I'm the giver. What can you give me?
you are the giver. Let me tell you.
Pumbafu hata wewe. Enda huko.
Go feed your dog. Enda kalishe mbwa yako huko.
Be the receiver because you are a woman.
Wala wewe. Toka enda huko. Manyoko wewe.
Nimetoka.
Toka enda ng'ombe ya grade wewe. Kasia kula block ukiwa hapo. Takataka no.
Imagine anasema ati she's a giver na mwanamke ndiye anafaa kumwagiliwa receive.
Apeleke ujinga huko.
Saa rada yake unaona hadi ni mwenda wazimu.
Tenzi type eh. Mjinga sana huyo mwanamke. Kazi yake ni kushinda kunipigia masimu saa 8 usiku kuja kuniadvise. Nilimwambia jana she is not my therapist. Akwenda huko. Kila saa kunipigia pigia simu hapa saa 8 usiku, hata mwanamke wangu anipigiangi simu hivyo. Anipigia pigia simu kuniadvise, oh don't do this, don't do that, don't do that. Kwenda kabisa nongwe. Giving me money does not certify that you are a human being.
Akalie cactus. Wewe Best TV kalia cactus.
Shenzi eh. Yaani
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Even at your lowest, try to pretend that you are okay. Do you know I pretended to be okay for 4 months?
Na ungekufa na nikipretend nikufe.
Ni sawa tu. Labda wewe unaweza sema maybe
Peter, wacha nikwambie kitu. Unaona venye we ulipretend, sasa ona venye uliturudia ukiwa mgonjwa. Peter, you looked so unwell, umefura nini nini nini. I think sometimes it is important to practice emotional freedom. Like if I want to cry here, Peter, wacha mi nilie, mwenye atasema venye atataka aseme, bora mi mwenyewe niko safe on my side. Sikumeza hiyo machozi turn out kukua ulcers. Mi nimeitoa. Whoever will laugh at it, of course day yake itafika. Whoever will criticize it, si moyo peke yake analiaga, kila mtu anakuaga na siku yake. Na ile energy ulinipea when I was at my lowest is the exact energy you'll be given at your lowest. True or false, Peter?
True.
Like right now, personally, Peter, mimi I tell Mungu wangu akupe peace. Not because you are my brother, but because mi ninajua we ni mpoa, una get? Na upoa wako mi sikujua na watu, it is because of what you've done to me, how you talk to me, especially when I'm not okay, how you handle every moment that mi ninapitia, una get?
Moyo, it is not over until it is over.
So
No, it's not all.
Unaona, unaweza ficha pain manze, unaweza ficha pain kumade Peter, alafu unaona we ni you are a man and men are used to doing that. Eventually unasikia mwanaume ameumwa na tumbo, amekufa.
Yeah. Moyo, it is well. It's well, Moyo. It's well. It's well. Moyo, it's well. Moyo, mimi nimekaa before I come nikaongea hata because I was forced to talk. Nilikaa for 4 months alone.
Mi nilikuwa nataka uongee Peter, mi nilikuwaga najua hauko poa, unaona? Na unajua nilijua hauko poa lini, nikwambie tu ukweli. You know when you stopped drinking expensive. Ah, sarada.
Unajua inafikanga point unasema, ah, hata nikisema issue hapa itakuwa tena ni mambo ya kunibully. Nasema wacha tu nikufe na hiyo yangu. Sometimes
Usikufe Peter, ujue ukikufa hata sisi wote tunakufa.
That was the point yenye nilikuwa nimefika, but right now I have a positive mind. Nimechill, having rest.
Peter, mpaka wamama wanasema nilikuwa ati nimefanya Syombua wangu mbochi. Wapi? Mi mwenyewe niko na house girls wawili Peter, yani ama tunafaa kuteseka hivyo?
Hapana, hapana, hatufai. Imagine atarudi, yako ni yako tu.
But Peter anataka to learn ku exercise emotional freedom.
Moyo atakuja tu.
Peter, unaona ukikuwa na self love, hutakuwa unameza machozi. Mungu aliumba machozi zitoke Peter. Wewe usikuwe unameza machozi Peter. It is hurting all of us that love you. You know mimi nakupenda sana Peter, you know that, right?
Yeah,
We na Geoffrey ni watu wawili naweza kufa because of.
thank you.
So me Peter, the moment una swallow tears and then zina come out kama kufura na ugonjwa, mimi inanifanya nisikie vibaya. Mnataka nifungue kamera ndio muone nikilia? Siwezi fungua.
Tulia. Moyo, mtu asikusumbue akili moyo.
Peter, mi nakuaga lonely usiku, mi nasikiaga baridi hata silalangi.
Pole moyo. Na mmeongea na yeye so far?
Si aliacha kila kitu hadi simu.
Akaenda wapi?
Si akarudi kwa Machakos. Sasa mi nitamfikiaje na venye ni mbali?
Machakos ni karibu.
Nikiwa Nakuru, Agla, baridi gani? Baridi ya mafi.
Moyo.
Mpenda genuinely. Penda mtu genuinely, alafu akuhurt ama mbreak inauma.
Wendo, nitakuwa namwendeaga kila siku, ananiachaga kila siku, namwendea, ananiacha, namwendea, nitakuaga tu hivyo kweni ni routine.
Because umempenda, unajua you have true love moyo. Vile umempenda, umempenda genuinely with your whole heart, ndio maana inakuuma. Kaa ungekuwa unampenda, ungekuwa unasikia kitu. Kaa upendi mtu huwezi umia hivyo, cause ulikuwa umpenda na roho yako yote. And it happens, huh? It happens. Kupenda mtu umempenda.
Unajua Wendo, kitu ingine yenye inanibo, it is because she had a very good connection with my children. You see now my children think wanadhani watoto wangu wanadhani she didn't have true love for them.
Oh.
Unaona, cause wanashindaga wakiuliza mom, kwani Syombua hatumiss?
Ah. Inawa affect pia.
Be strong, be strong juu ya watoto. Alafu ujipe time, hata yeye atanini, umpe ka time tu kadogo tu, ama u try to reach her close friends wamuongeleshe, maybe ita.
What is up to her? A friend called akasema ati she wants to come back. Unaona? Na sijakataa she anaweza come back, but atakujaga tu kutufanya hivyo vibaya. Ati kila saa nikijiexpress una left, kila saa nikijiexpress una left. Like, is it what is supposed to be?
I think ni vile tu akirudi mwambie ajisikie kaa huko ni kwake. Maybe yako ile ya kukaa like I'm in my own place, sio kwako.
Nilimwambia ameniacha hivyo kama mara tatu sasa.
Mwambie huku sio kwangu, huku ni kwako pia. Hata nikikukosea ama tukikosana ni kwako, usiwahi toka uende, feel home.
Wendo, what about? Nimemwambia hivyo mara mob.
Pole. Because mi najua, I know what you are going through. I know hiyo inauma.
Mi hata silalangi.
But you take care of yourself still because watoto wako wanakuhitaji. Inauma, yes, but unaona ukiwa
Kuna kidogo tu, kuna comment hapa nimeona ya The Best TV, sijui kama mmeiona, na kenye naweza kukwambia The Best TV, na kuomba usifanye nikushushie heshima. Stay on your lane. Kuna comment nimeona hapa ya Best TV, na wacha nikuambie kitu.
Him his girl and is my guy. I hate the friction in between.
Okay?
Zim his girl and he's my girl.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. The Best TV, don't attract my
Peter, kwani mlikosanaga na Best TV?
Hatujakosana lakini anataka tukosane. Best TV, na kuomba tafadhali, nimeamka na heshima yenye nimekupatianga, tusishukishiane heshima,
Ama kamelewa Peter?
sawa? Best TV, tame your dog then.
Yes.
Best TV, can you tame your dog?
Hizi ni
Kama unataka tusikosane, kama unataka tusikosane, sawa. Kama unataka tusikosane, stay on your lane. Umesikia? Wachana na mimi kabisa. Hakuna siku moja nimekukosea heshima. Hakuna siku moja nimewahi kuja kukuongelelea hapa or negative or what, but you always want me at but don't threaten the Best TV. Usijaribu kujiingiza hapo ndani, sawa? Usijaribu, usijaribu. Don't poke your nose into people's businesses. Wachana na mimi kabisa. Unakuja kunitafuta maneno, usikuja kuniletea ujinga mimi hapa. Utaniletea upumbavu hapa nikiangalia, sawa? When you start a war, make sure you are ready to finish the war. When you start a race, make sure that you are able to finish. Okay? Best TV, usitake kuwa relevant kwa kila kitu. Best TV, I have warned you like my sister. Endeleeni kunisumbua. Nimejinyamazia tu hapa. Did you see me responding to anything? I kept quiet. Silent moving, silent killing. Thank you. And you can scroll to the next. Umesikia? Up, what is up? Siende kwa chali yako. Unajua nakuanga nimejinyamazia tu.
Nimejinyamazia tu. Haya. I hope sio ujinga kwa kunyamaza. I hope so.
Utamuap tusikie venye anasema, si unajua niko hapa na ninakuwa na midomo ya watu 13 30 kwanza.
Hey Peter, hi Moyo.
Hi the Base TV.
Sasa karembo kangu. Peter, you and I have come so far. Wacha nikwambie Peter, you cannot control me. Hadi to a point unatishia chali yangu maisha at Collins Omondi. Uliniambia nini juzi? Na sitaki kuongea mingi. Uliniambia you're going to the table in your kitchen to prepare a breakfast and then you're gonna lay it on the table and the meal will be Collins. Mbona unatishia mtu maisha? Who do you think you are? We Mungu amekupatia second chance. Sahi. Unatishia Kolo maisha kwa nini?
Pia Mungu amempea second chance. Mungu apeanagi chances, Mungu anapeanaga life in abundance. Msianze ati kudhani Peter ni kudedi, alikuwa na dedi.
Peter hajadedi na hata kufa.
Hakuwa na dedi. Peter alipitia tu setback ya life.
Moyo, Moyo, let me tell you. Wacha nikwambie.
Na atabaki kukua Peter, hata mimi napitia setback.
Moyo, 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 Moyo.
Second hand gani? Kwani Mungu alikuwa amewaambia Peter anakufa?
Nyamaza. Peter is my brother. Peter is my friend.
Hapana, bestie.
But I have to correct him when he's wrong.
I know, I know, Peter is our friend.
When he's wrong, he is wrong.
Kwa nini unasema? Kwa nini unasema ati Mungu alimpea second chance?
He is wrong. Because I know. Because I know.
Hakuna mtu hajai gonjeka.
Because I know. Do you have his medical reports?
Hakuna mtu hajai kuwa na masaibu.
Do you
Hamfai kusema ni second chance. Mungu si mtu apee Peter second chance.
Wenda huko na hizo ma spirituality zako.
Mungu alipea Peter healing, period.
I used to love you, but I don't like you anymore. I used to love you, I don't like you anymore. Let me tell you, do you have Peter's medical reports?
Wa, mi unanilike kwani mi ni wenyu? Kwani we unakuniaga ukikulaga?
Hapana. Eh, ngoja moyo, moyo,
Ati ulikuwa unanilike kwani una adabu?
moyo, we moyo, tulia,
Unanilike kwa nini na mi saka? Mi nilisomea Australia, mi si kwenda kuhaso.
tulia, tulia moyo, tulia, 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 tulia moyo, tulia, tulia moyo, tulia moyo.
Sawa, we unaniambia ati ulikuwa unanilike, unanilike nifanye nini na venye unaongea kama umejaa kamasi kasia.
Mimi ndio nimekushukisha The Best TV na nimekuambia don't poke your nose into my business. If your man kazi yake ni kuongea, yangu ni matendo. Si tumemalizia hiyo statement hapo? Na nilikuambia ukweli, I'm going to the kitchen to prepare a meal and I will serve it at my dining table when the right time comes. So it's okay around the kwani mimi unajua whatever inawauma is my silence. Yeah, whatever inawauma is my silence. Yes, whatever inawauma is how I am silent.
Kwa nini wanakuambia ati ni second chance? Mungu alikuambia ni second chance. Mungu apeanagi chances. Mungu anapeaga mtu healing or death. You did not die. Ni lazima sasa wakubali ama wahare na moestro makuda ruharo rou.
Nimesema unaona The Best TV, wewe mimi, my silence is what is eating you guys. You don't, nobody will ever know my steps. Sasa mimi nikinyamaza na nikiachia mtu aongee, mnang'ang'ana kujua ni nini iko kwa kichwa ya Kioi. Wachana na Kioi, tuko hapa The Best TV. Wacha kuniita brother, you're a hypocrite. If you thought he's your man, you would have tamed him. If you thought that you care about him, you would have told him, achana na Kioi. If you thought it's good for you and you have him to keep, you would have told him he is my brother. Unakuja kujipendekeza hapo, wewe ni brother yangu. Money does not define any friendship or any humanity or any kind of relationship. Money just defines money. Friendship is not bonded by money. Brotherhood or sisterhood is not bonded by money. You giving me maybe coins or money does not make me and does not qualify you to be my sister or my whatever. Listen, let me tell you something.
I will tell you today and tomorrow and yesterday and I will ever tell you. Wacha kuja kunifumba macho na kunionyesha kwamba unanipenda kwa kunipatia pesa. And I'm gonna do what I'm gonna do.
Second chance. It was either healing or death, and he was given healing. Swallow that bitter pill. Kuendeni sana.
Na unapenda kuja kutaja Collins kwa ile hivi yangu na hata sijamtaja. Umesikia nikimtaja kuanzia mwanzo hadi mwisho? Taje na niongelelee. Si kuna ule wa kuongea na kuna ule wa kutenda. Ni mzuri hivyo kabisa. Wewe unataka kujifanya mzuri alafu you are behind the curtain when he is discussing me, alafu unajitokelezea hapo ukiniambia ati don't, don't, don't. Motherfucker. Nikuone tena.
Hakuna shonde saa hii breko.
Ah, we kwenda, mimi sitaki bana hizo matakataka za kuja kuniambia. Anashinda akiniambia ambia hapa vitu ni what are you telling me? Whether you have my surgical report, whether you have what, I don't care about whatever you have. Whether you say I have second or third or fifth chances, let me tell you, unajifanya you are a hypocrite, the best TV. If you are not, there is no woman ameishindwa na mwanaume. Una control mwanaume wako, unamwambia this is what I want, this is what I don't want. If I am wrong, ladies can attest here or men can attest. A man hajawahi shindwa na hajawahi shinda mwanamke, lazima amwambie sitaki hii. Ni wewe kwanza, naweza sema ni wewe unamtuma aniataka, alafu unakuja kujifanya ni rafiki yangu. Kwenda kabisa, kwenda, acha kuniambia wewe. Unakuja kusema hapa my man, my man. If we could tell you the truth, ungejinyonga saa hii wewe. Relax wewe, na usitake kuja kunikoroga. Najua saa hii whatever your intentions are ni kujua kenye nataka. Unataka kujua my step, my next move. Hiyo haiwezi julikana. Not today, not yesterday, not tomorrow. I am Kioi. Not because I am sick, I am weak. No. Unaona? Please tulia. Tulia. And I don't know why the best TV you are
Second chance. Second chance gani?
the best TV
Kupona na kuzidi. Second chance ni nyinyi mlipewa. Yeye ni kupona na kuzidi. Ati nini?
Moderators. Anyway.
Moyo, moyo unanichamba. Let me tell you, Peter Kioi and I
Umenipoa sana. Mimi nadhanigi ati wewe ni mjanja, ungejua
No, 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 no.
umekunywa.
si second chance, ungejua ni either death or healing.
Wa umekunywa. Ah. Enda huko na hizo ma spirituality zako, hata nilikuwa nakuamini saa hizi.
Sasa wewe rusha kidole kwa matako, vuta hiyo shughuli yote inakuwa kwa matako, inyonye unyonye unyonye, afu urudi kwenye umetoka.
Moyo umekunywa nini leo?
Sawa anti? Utusui hakuna vile uko utusui, una namna we ni kunusanusa watu.
Umekunywa chang'aa leo, si ndio?
Uko hapa juu ulikuwa unataka Kioi Kioi na yeye kukaenda venye kulienda, umekuja sasa unanitusi juu ya mwanaume, kwani we unakulaga mafi?
Let me tell you. Let me tell you, my friendship and Peter, my friendship, listen, hata usikizangi mdomo kaya, mdomo bage.
Unanitusi juu ya mwanaume, kwani wewe unakunywaga period? Unanitusi juu ya mwanaume, kwani wewe kisima yako imetobolewa to what depth? Unanitusi juu ya mwanaume hata sijui. Mi sikujui, umekuja ukasema unanilike. Mi sikunauona, sijui wewe ni nani.
Kanyaga,
Tafuta straw, vuta kamasi.
kanyaga, kanyaga,
Rĩagore cia mai ikiakara itina warute mĩnyoo ũrĩa ũngĩe hakiri.
kanyaga, kanyaga,
Wacha kushinda ukinusanusa wanaume hapa kule. Don't buy men, stop buying men.
kanyaga, kanyaga, moyo pesa ni yangu.
Be a woman of power, be a woman of virtue.
Kanyaga, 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 kanyaga.
A woman that anatafutwa si kutafutana na kupigania wanaume. Mungu akiumba mwanamke alijua yeye ndiye anafaa kupiganiwa.
At the end of the day, Peter is still my brother.
Wewe unapiganiana kama nani? Desperation
Kanyaga.
Ah, no, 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 no.
bombo clat.
Moyo ngoja, moyo ngoja kidogo, tulia moyo. Wewe, the best TV to start with. Which man are you telling me that I'm threatening?
We spoke on phone. Peter, you're my brother. Let me tell you, nothing is gonna change.
Don't ever call me brother. You are a silly hypocrite.
Okay.
You are a hypocrite.
I'm a silly hypocrite. Okay. And I accept that.
Nimekuambia nakuambia ukiwa nakuambia ukiwa
Okay. From now onwards, I'm not the best TV, I'm the silly hypocrite, right?
Imagine, because unakuja kutaka kujipendekeza kwangu and you cannot tame your dog.
Mbona nijipendekeze kwako, Peter? Unipe nini?
Na mbona uko hapa? Si uende kwa mwanaume wako.
Unipe nini? Unipe nini?
Si uende kwa mwanaume wako.
Nijipendekeze kwako unipe nini?
Wacha nikwambie,
Nini? I'm the giver. What can you give me?
you are the You are the giver. Let me tell you.
Pumbafu hata wewe. Enda huko.
Go feed your dog. Enda kalishe mbwa yako.
Be the receiver because you are a woman.
Wala wewe. Toka enda huko.
Nimetoka.
Manyoko wewe. Toka enda ng'ombe ya grade wewe. Kasia kula block ukiwa hapo. Takataka
Imagine anasema ati she's a giver na mwanamke ndiye anafaa kumwagiliwa receive saa rada yake.
Apeleke ujinga huko.
Unaona hadi ni mwenda wazimu.
Type, eh. Mjinga sana huyo mwanamke. Kazi yake ni kushinda kunipigia masimu saa 8 usiku kuja kuniadvise. Nilimwambia jana she is not my therapist. Akwenda huko. Kila saa kunipigia pigia simu hapa saa 8 usiku, hata mwanamke wangu anipigiangi simu hivyo. Anipigia pigia simu kuniadvise, "Oh, don't do this, don't do that, don't do that." Kwenda kabisa nongwe. Giving me money does not certify that you are a human being.
Akalie cactus. Wewe Best TV kalia cactus.
Shenzi eh. Yaani nami nashinda nikimlambalamba matako hapa. Enda kidi advice hapa. Enda ka advice politicians. Vile watapigiwa kura. Sasa yeye anakuja eti ananiambia don't threaten my man. Which man? Hata kama alituma hata 1 million. Alafu anataka anakuja imagine what she does. Yeah, mimi natusiwa huko na the so called man, alafu yeye ananipigia simu saa 8 usiku kuniambia don't do anything to him. Imagine. Mbwa koko yeye.
Akalie, nĩ aikarĩre ndogu.
Enda kapeleka advice kwa politicians. Mi afadhali nikufe na shida yangu sasa kuliko mtu anashinda akitaka kutaka huyo anasema the man, si nilimrudishia 4000 hapa, akisema Wakenya maybe waliibiwa, yeye aliibiwa juu alirudishiwa. Saa ingine sometimes we have to think about some things. Si eti kwa maana mimi ni mgonjwa ati you take advantage of me. Never, I'll never accept that. Na nitawakanyaga vibaya sana. Mimi sitaki hiyo ujinga hiyo. Hiyo ndio siwezi kubali nayo. Mimi a gift coming with disrespect, hiyo na I count it as a, sijui niwaambie aje. Mi napenda unipe hiyo one bob kwa heshima, nikupe hiyo one bob kwa heshima. Tuheshimiane tu. Niulize hata saa hii kweli 1.6 Kenyans, niwaulize, what does the best TV has to do with my fights? What does she have to do with my fights?
Anakutaka pia.
Na mimi simtaki. What does she have to do with my fights? For God's sake. Yeye anaingilia wapi? Tena unaingilia vita ya wanaume kwa nini? If you don't want your man to fight, then keep tame your man. No, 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 no. I cannot allow that to happen. Mimi Base TV anakuja ananiandikia kwa comment section, anaanza kuandika na capital letter, kwanza kunionyesha ati unatetea. Kama hutaki afanyiwe kitu yoyote, mwambie afunge mdomo.
Peter, women with money will try to control all of you. Walai, juu sasa umesikia venye amesema kitu ya mbaya, I'm the giver.
Not me.
So anapeaga tu mutu tu ndio atu control wago ama keliti na riu.
But not, but not me, not Kioi, not Kioi, not Kioi. Na nataka kurudia kenye nilisema. Nimesema kuna mtu wa kuongea na kuna mtu wa kutenda. Mi nimepeana nafasi kwa watu wa kuongea waongee, hakuna shida. Na nikasema kitu ingine, I will go to the kitchen and prepare a meal and serve the meal on my dining table and dish it well. And it is true. Sasa ni nini yeye nimefanya? Is that a threat? Hey, hey.
Kuna kitu anaogopa and ako afraid ati ukikaa kwa hiyo utengeneze meal bado atakuwa inclusive. She's trying to protect that whatever she knows, ama she's trying to protect herself by trying to sasa wewe kuku guilt trip.
I can never be guilt tripped or manipulated or blackmailed, not me. Sasa imagine 1,300 Kenyans listening to me talking about a nonsense woman who come just to poleni, poleni guys. Bye.
Sasa
Help. Nyinyi mnaongelea hiyo story.
Good vibe.
Die.
Hivi venye nimekaa hapa hivi, I'm still supporting. Mimi ni breadwinner by the way. Na niko, bado niko. Eti no competition with no one. Ai, the enemy is poverty bana, but even if the enemy is poverty, let me tell you this. People say they don't beg where they don't benefit, but let me tell you, even where I benefit, I will never, never beg. If you feel like I'm yelling, you can go where Nani. This is me. If this voice is irritating, kindly, you can listen to a sweet, melodious voice that makes your ears nice, kindly. Okay? Because I don't care. Mimi huwa I don't care. So if I'm yelling, if I'm shouting, bye-bye. Sita, I'm not leaving anybody. I'm gonna speak. Ndo nikitoka hapo niongee na kitu ingine. 'Cause lazima wajue. I'm gonna say it from my mouth. I am loudy. I can shout. Hata nyinyi mnasikia na hii bado ni kidogo and I'm very sober by the way. Sasa ningekuwa niko na any influence. So on a normal person, this is me very sober. Sijakula anything. Saizi ni 5, so hata sasa kuongelea story mingi about whatever, but let me tell you, this is me. I am very loud. I am very fluent. I am very eloquent. I can speak English well. I can speak Kiswahili very fluent. I can as well speak Sheng and some little tribes. That is me. Take it or leave it. That is none of my business. Oh, let me sip some water. I'm gonna Mam Simba, acha nikunywe maji. So, this is not triggered. People, I'm not triggered. I'm just speaking because at the end of the day I have to I talk. Mi huongea. Kwani hamnijui? Hai, hamuonangi nikiongea hata over the mic. Mwache kujifanya wajinga na kuleta ujinga ujinga. Wherever I wanna go, me I can go anywhere. Anywhere. And I mean anywhere. 'Cause whatever that brings me somewhere ndo itanipeleka hapo. So naweza tokea mahali popote kwa hiyo platform hata ya nani, nika request nipandishwe, nipandishwe. Kama nataka kuongea natoa maoni yangu, naweza toa maoni na kuanga na maoni bado, sawa. Lakini huwezi ukaa hapa hivi kufurahisha watu hapa kwa social media, my friend. Msituletee aswa, mi mtu asiniletee, mtu anikome na chuki, it's okay, but vile mnaileta ndo tunaipokea. Kile inazaliwa tunanyonyesha, kama ni mapacha huwa wananyonya. Ai, look at that one. Ai. Na bado let me tell you Jokta, juu kutongelea nitatafuta tafuta tu vitu nisikilize sikilize leo tupe hata tu ukitaka kuongea akuja kufuata mtu unaweza na platform yote upande. Unaweza na mahali upande. Sasa nikipanda mahali jujua amepanda sifai kupanda. Kwa Pau unaweza panda, at least Pau tunaweza line kidogo, ni mdemu wa gero. Pia mimi ni mdemu wa gero, tuna at least tunaweza vibe. Niwaambie, not necessarily because of Diana. Kama simpendi, siwezi penda mtu juu ya mimi sasa kuda hata vile mtu anapendanga mtu juu ya mtu, mimi I can't love somebody because of someone. What unless through that someone ni kuja kulearn huyu mtu ako different from what I thought, but not because of D ama because of somebody. I don't work that way. Mimi I don't work that way. Mimi ni mtu na I'm very observative. Sawa? I do observe and I really know what I want, and whatever I want I go for it. Either way regardless. And no one's opinion matters. No, nobody's opinions matter. Maybe if I'm to say something or to do, I do regardless. No one can stop me if it's okay with me. Should get that you are thick head. Watu tu wako stori zao wakisolve vitu mnataka. Yeye mnataka tu ikuwe tu about team bipolar kuwa na issue, ikuwe ni hao. Kwani nani anakuanga perfect? Who is perfect? Hey, you people, you are joking a lot. Just because we choose to talk about our shit or our differences on public without any fear or contradiction doesn't mean that we are weak or we are forcing issue. Hapa kwa hii platform hakuna mtu anategemea mtu ama hakuna mtu anajali na mambo ya watu. People do what they want because inawafurahisha. If you are the type of a person ya kufurahisha watu, furahisha watu peke yako huko kabisa. Mimi kama furaha yangu ni kufurahisha mwenda kufurahisha and it makes me happy, I'll go along with it. It's not about the likes, I told you and I'm repeating. It's about the love. Sijui kama unanielewa. I do it for the love, not for the likes. You should get that.
And shove it to your asshole. Nonsense. Nataka nikuje hapa hivi vile Cool Kid alikujanga, nijifanye mighty, nijifanye msichana mzuri, ni play along. My friend, mimi unaweza ona niko hivi. Cha nishike hii simu. Cha ni make, yani sijui mnatakangaje. What do you people want? Huwezi furahisha watu. By the way, I'm not the kind of a person wa kufurahisha watu. Na hata sitaki muamini hivyo, hata sitaki mjue. But get it from me. Mi siwezi furahisha mtu nijiumize. Hivyo tu. I don't do that. Ama ni ati naangalia watu. Mi ni mtu najiangalia. That's why I don't give a shit about people. Me, I consider myself, I come first. I come first. Believe it or not. I come first when it comes to involvement around the people, when it comes to involvement with people around me. Si watu wengine hapa mnajifurahisha mjiumize, ati mimi nikuja hapa juu nimeshikana na D na D ni jina kubwa, kuna mchango hapa, niseme acha nitoe 10K na 10K sina nikope. I don't do that. I don't do that. I don't have, it's okay. I have, it is what I can afford. But you know what people mnafanyanga ndio mfurahishe watu hapo kando, mnajiumiza, alafu mnataka kujudge hivyo watu nao. Ai, you are judging the wrong person. You know shit, hujui kitu kunihusu. Watu mnasema sijui, oh, mimi 99 sijui niko na mdomo na Fradana. This is just the beginning. Trust you me, you haven't seen anything yet. Continue. Let's continue with the game. Show me the game and I'll show you how to play it. Ah, you think you are the player and I'm the coach. Bring it on. Anybody's gonna mention me, I don't care if it's an advice or whatever. I don't want your stupid, dedicated advice which don't mean anything. Because whatever you're advising me on, I align and whatever I'm doing. Huwezi kuja tu ni advice kuhusu wanaume na pengine mimi sinanga shughuli ya wanaume. So unaona hiyo advice haita apply. So vitu mnanijaribu ku advice nao akuko hivyo, so hakutaenda hivyo. You should be prepared for this shouting. Wali mmesahau mimi parrot. Ai. Now that's a stupid. Mimi kuna mimi. Mimi. Ah, you don't know me. And I'm glad whatever you know, kaa nayo. Kaa nayo. Ai. Wewe una comment we Fruitsy, what are you meaning with that comment of yours? I don't get it. Hai, mimi nafikiria ati mimi nimewambia wacha hivyo watu wana beg where they benefit. Even where if I have to beg, I swear, count me out. Those who know me know me. Those who know how to learn people, ama those I've interacted with, they know better. Mimi hata kuna kitu mimi hey, wacha nyinyi unapromisiwa na mtu kitu kila sana shindo kim ulisemaje ile kitu oh nini my friend, siwezi uliza kitu more than twice na siwezi bado kasirika kwa siwezi jua nini imefanya usifanye hiyo kitu. People are selfish, self-centered, mnajijali tu. Kuna kitu mnajijali. Ama mnafikiria ati mimi naenda kutukania na Diana mahali ati juu anijenge ama afanye nini? No, I enjoy doing whatever I do. This is me. I shout, yani I like it. It's not because of D. Na hata kama it's because, kama kutakuwa na situation because of her nikitaka kutukanana, it's because I want to. Sijatumwa na mtu, sijalipwa kwa sababu hata kama sijafanya kitu na niko na shida, kuna watu wana, yani she can come through for me in short. Sitaki hata kushinda nikiongea story mingi because nyinyi si watu wa kuexplainiwa anything. There are people they will do anything for you without you doing nothing to them. Sifikiria ati nitafuatana na Dikla mahali tukanaye ati atanipea pesa cause ananipeanga kama hata sijafanya kitu. Mnataka kuja mtangaziwe vitu ama nini ndio ifanyike? You come on. You should not behave that way. Anyway, you can behave the way you want. Hapa hakuna mtoto. At this point, hata ku advise people know what they want, they know what they are doing. Do whatever you want with your phones, with your account, say whatever you want to say. Zubeida is loud, minute 9 wa bipolar, mi ndio next kutoka, mi nataka pesa. All of those things kwa raha zako. Kwa raha zako, mdomo wako imetaka kusema hizo vitu, so sema. Ehe, na mimi kile nataka kufanya nitafanya, nitasema. Come on. Unadhani mimi ni wale watu wanakuanga ati loyal in front of you because you are there. Ati ni kuyo ya kujionesha ya show. People are different and we don't have to prove people wrong. I'd rather prove myself right.
But proving no one somebody wrong for what? Think whatever you wanna think. I don't care. Yeah. Kama tuliamona Bogari sikubaiwa, mnatakaje? Kama niko na mdomo sina, mnatakaje? Do whatever. Is there anything you can do about all these other things that you have talked about? If there's any, can you do it then? I'm waiting. Fanyeni kile mtafanya. Kila kitu mmesema, that's how it is. So what? Ehe. What next? Kwa hivyo kuna kingine kipya, tungoje lengine lipa, tukae radarada, mkae hapa mngoje tukiongea, mrecord, muiongelelee, mngoje downfall, hata tu downfall hapa hivi. Family members zina break, watu wana separate. Umeolewa na mtu 20 years na anakuacha for 20 years. Who the hell do you think you people hapa kwa TikTok you are? Ati mnadhani tukikuja hapa hivi tuanze kuinteract kidogo? My friend, I stayed in my mom's room for 9 months without talking to anyone. Nyinyi kina nani? Ama unadhani mimi ni mtu wa kuforce issue, nataka ati nikuje nijue na watu wakubwa wakubwa? Me, I don't mind. I'm just happy because hata ndo nikuje hapa TikTok. Si kwamba mtu wa TikTok, nilimwonianga YouTube. Ndo nikuje hapa hivi TikTok. Trust you me. Na yeye kivyangu personally ndo alinibamba. Hivyo tu yeye ndo nitakani, yani nilikuwa na ile interest. Sawa? Sasa sielewi mnaniambia nini? I don't get it. Who the fuck do you think you people? Kuna watu wajali. I can wake up and stay at my house the whole day without doing nothing, talking to no, hata kama sina kitu, and I'm contented. And I'm very much okay and very much peaceful for that matter. Ai. Oh, what are you saying? Me, siwezi ambia mtu kitu. Me, the only person is advice, maybe my small sister, people who want my advice, amenikujia kuko hivi na hivi. Siwezi amka out of nowhere naanza kuambia mtu fanya hivi, fanya hivi. Alafu hata nikikwambia ufanye, kama hutaki kufanya utafanya. Na ukifanya pia siwezi jipiga kifua niseme ni juu yangu, because if you never wanted to do so, you wouldn't have done so. So people want excuses and people to blame when they are doing their shit. And who do you think you are? My friend, kuna watu wanaweza, I am the person, hata ni mimi hata naweza lala njaa, lakini kuna mtu siwezi omba. Ni mjaiona watu mnasikianga na lakini hiyo njaa siwezi lala, na haiwezi. Mimi ni mtu kujituma bana, and I don't care. I don't. Hai. Do let me make this call. Makenu kwa hapo uchukue mic kidogo. Hey. Anybody wants to take the mic? Kindly, if you don't mind. 1 minute tu sahi tuangalie street. Hello. Hey. Hi, action. So you guys, there is no way mtu atasema ati kitu nifanye juu amesema.
Wakome Zubeida kubwa kubwa.
Eh?
Nasema wakukome na hizo macho zao kubwa kubwa kama banta.
Wanikome, na kama pia wataki kunikoma wasinikome, wafanye venye wanataka. Mkitaka mnikome, mkitaka msinikome, maamuzi ni yenyu, hainihusu ndewe wala sikio. Do whatever you wanna do. Acheze hizo mapato. Watu hata hawaelewi. Mimi kwanza ndio nimeona watu ni wajinga. Kwa hiyo statement na sita, mimi mwenyewe nakumbuka, mimi sinanga memory loss. Naweza kumbuka conversation tulia, mimi nakuwa na memory nyingine very sharp. Ati pia Magi alikuwa Dynasty 9, sahau hiyo. So Zubeida, your next then Makena. Ake pity yourself. You pity yourself. Msimo, don't block this fucking pseudo. Pity yourself. I ain't nobody's T9. And if I am, it is none of your business. Shughulika na mambo yako. Whether I'm next, later, before, it's okay. So hai ndo huo nani? Honorable mheshimiwa mwenyewe.
Habari zenu, mkoaje?
Tuko poa di.
Eh? Mi pia niko poa, nimekuja kutembea kidogo tu. I'm good. Yeah.
I'm also good. Very good.
Usikuwe na hasira sana.
Kai, imagine ndio unaweza amini sina hasira.
Usikuwe na, you know the thing that is shocking about this whole situation is that watu wanasemanga ati mtu ati we ndio next. Guys, these same people, they are in people's platforms. Wako tu kwa other people's platforms pia hata hao na hata hao pia watu wanakosana na wanatoka. Like, it's okay. People can have differences, people can be friends and people can separate. Sawa? That's just how things work. Na ni hivyo tu. So hii idea ya kuambia watu eti we pia utakuwa T9 wa Diana. Mimi hakunanga mtu nimewahi kumtuma akafanye kazi ati vita yangu. No way. I've never sent someone ati amka uende ukakanyagane. I don't do that. Unaona, if somebody is standing by what is right for that moment, it's because they believe in what is right at that moment. If they choose to change their mind, that's also okay. It's acceptable, you know? Yeah. Hi, how are you? Yeah, you work here?
No, I don't.
Oh, okay.
You
Hmm? Yeah, I do.
Let me see if I can help you with something.
Oh, okay. I was trying to get the right measurements for this faucet and thing because I didn't have a tape measure at home, but I used this.
How long did you mark it?
Okay, let me see. I did mark it.
Okay.
This is the first mark for the length, and then there's the second mark for the width.
Where's the second mark?
It's just right after my finger.
Okay. So, where's the first mark then?
That's the first one.
First mark right here.
Yeah.
Boom. Second.
Guys, tap tap.
So it's about 43 inches.
Hata tumeni gifts.
Yeah, that is like Yeah.
Double sink? It's a double sink.
Yeah, and then here is the width. This is second mark.
This call ya live sina
Two. This one to your thumb?
From here. Yeah, no, here.
Oh, okay. All right. So this one says about 48 inches.
Yeah.
40.
Yeah, that's it.
So let me do the first one again real quick. The first measurement
Okay. Sure.
to the end, right?
Yeah, to the end.
Hi, Beverly Hills.
That's the first one, right? So it's about 44 and a half. That's a little weird.
Na ile vyangu toka nifungue hajaniletea pattern.
I think they are around standard.
Hi. Beverly, mbona Hatimi imefreeze? Hatimi imefreeze. Anyway, hata sisi tungoje wakati kenye wataongea waongee, tukitaka tuongee, and life continues. That is the way of life. So for those people who think that I cannot talk calmly, I can. Come to me with a conversation that need people to converse or even a debate, and let's see, argue and see if I cannot compose myself. Sawa. You should stop judging people. Don't have to come here and present myself as a ni nini ya maana ati nikuje nijieke sijui nini and I'm getting nothing out of it. Sijui oh, mnaekanga standards zingine ziko juu na haziwasaidii juu, lakini haziwasaidii. Even you yourself, you can't match those standards that you are setting. The bar so high, but you can't even reach your bar. Bullshit. Mnikome. Hmm? Hmm? Naa. Mnikome, na kama mtaki kunikoma pia msinikome kwa raha zenyu. Sawa? Kwa raha zenyu. Hey, nonsense. Haya, mtosha ni nini kwa hapa? Muongee, msiongee, tujibu, tusijibu, nifuate Diana, nisimfuate. Hmm? It's okay. Lakini tulinga nimemfuatia nini? Naweza nikimfuata hapo kile imenipeleka hapo. Mi si wale watu wa kufuata watu ati niwafuate kumbe niko na njaro zangu nitakunyemelea watu wako karibu na huo mtu, my friend. Wewe msi stop nini putting your projections on people. Stop judging people based on what you can do. Sawa? Msione, mwache kujaji watu, mwache kuona situation za watu wanazihandle vile zako unaweza handle, because you are all different. Hata hizi vidole hazitoshani, we ain't the same. We all different. Mwache kujifanya vile mnajifanya, lakini kama pia mtaki mjifanye tu, maisha ni yenyu. Kwani Kila mtu ako na maisha yake ya kuishi. Got your own life to live. I got mine as well. So you can do whatever that pleases you. If you feel like waking up in the morning and shouting my name and abusing me, calling me T9, do so. Do what makes you happy. Usijinyime furaha. Sawa, ukisikia kuita Diana Kapunye na kubamba, muite hata ukitaka andika jazi inaitwa Kapunye ama hata weka kwa billboard. Kama inakufurahisha sana. Chapisheni kwa magazeti, mpeperushe hata kwa bendera. Mnaambia watu nini? Ii. Nonsense. Sakena alirudi akafungua li live. Hebu. Si hata sasa lakini ndachukua tu account.
Unajua hasira yake ni kuna mtu anakuja kuchangiwa leo na yeye ana hiyo gari.
Oh, ako kwa Saint.
Kuna delivery hapa kwangu.
Ati wai serikali.
Kutoka nyuma wakisaidiwa, yeye bado ako tu pale because we
Kwani walikuwa na tuzoom?
lazima watu wakalie chini vizuri.
Hey, angalia. Nashindwa ati St.
Tuache.
Clifford amekaa hapo ati
Email yangu haiwezi kurecharge hata ndio maana
ngoja, ati wai serikali. Ama ni serikali gani anauliziwa?
Poleni au poleni, ni TikTok imeniangusha hata sijaripoti ni nini?
Hebu kidogo.
Ni huyo mama anaitwaje? Mnamwitaje Saint?
Best TV.
Best TV hicho kizungu chake sio tulikuwa tuko pale ya, vile alikuwa anamchamba Diana.
Ati wai serikali.
Poleni, tutarudi jioni, tuache tupate nguvu.
Lucy.
Hiyo jioni walai bilai.
Baadaye.
Hiyo jioni. Walai wacha tuonge ujinga. Mnasema ati mimi ni T9.
Obey my number.
Uu. Ngoja. Eh. Hey. Ati wai serikali. Nonsense. Let me even toka kwa hii live yao. Takataka ya live. Kwani jioni sasa si ni jioni? Angesema hata usiku.
5K ya shopping every Thursday. Ayola lazima angekaa hapo kwao nje na kastul tukichanga. Hii side nyingine Shepherd amewekwa hapo. Kai.
Saa hiyo Shepherd anasema hata asimamishangi. Saa hiyo demu yake ako na mimba. Hey, gari yenye inampeleka. Gari yenye inampeleka.
Hey, Diana.
Anasema ni gari yake. Saa hiyo akisema tumeni pesa ya taksi, kumbe ni gari yake.
5K gari yake. Wale wakati walikosana na Kioi.
Wake alikuwanga anasomea shule.
Diana uone unaspoiliwa.
Private school. Kai. Na ninyi mnalipa school fees. Ukimwambia mbadilishe mtoto shule naanza kulia hapo. Alikuwa anakuwa mkali.
Diana amespoiliwa.
Kidogo kidogo hivi walikuanga walienda kwa ilikuanga kwa Shimwaura. Walikuwa wameendaga bash, ilikuanga jana.
Nakwambia
Mwenye alisaidianga jana
Diana uko wapi uone gifta wako?
na Budohi. Wakikula pilau kidogo.
Diana ni Diana watu wengi wamekukrashia, ni kujifanya wanajifanyanga. Kumbe wamekukufia. I guess ni huo mmoja nani? Ati Kanairo ni kama amelala ikajifinya.
After kukon wakaenda akaleta bibi yake.
Hao wanajua Peter ako na watoto kweli, unajua?
Diana amemwona kali.
Wawili, kasichana alioa
Ati Saint amefurahi kizungu chako Zubeida. Kwani nimeongea kizungu?
Aliapologize Zubeida, alimuapologizia ndo umeona.
Oh, aliapologize.
Diana aliapologize, yeye aliwapologizia wakiwa na Dams D. Ukumbuki?
Oh, sijasikia mimi.
Aliwapologizia, alifungua life yake officially kama Diana na akawambia I'm sorry.
Hao ndio unaanga tu hapa.
So wenye wanasema So wenye wanasema imejifinya haijajifinya. Asinisikia.
Ai, kizungu ya composition. Kwani composition there's no way you can construct a sentence in English if you don't know how to. By the way, not only talking, I'm very good at writing and I can be a very good author for that matter. Mi msinione hapa. Gosh.
By the way, I'm very good. Watu wanajua kuongea Kizungu but they can't even spell it. But my friend, I can speak and write.
I guess kwa account ndo mtu wa zamani.
Unaona, I can. Hey. But that's not the argument here. I don't care. You just see me. Mimi I'm mouthy, I'm loudy, I'm power, yeah, mimi ni ghetto girl. That's me, yeah. And life continues.
Sasa utaandika na ID. We have to follow up tujue ID. Then kama ni hivyo, this is
And I was very good by then writing even now naweza kuandikia composition saizi, paragraph moja sahihi kwa akili niitoe niiseme saizi very eloquently and fluently.
kuna something Of course na yeye hahitaji msaada mwingine. Of course amepata over 3,000 300,000. That is enough. Mahali alikuwa amekwama itamkwamua. Ama hiyo ni pesa kidogo sana ati. Guys, hapa mko hapa. 300 plus ni pesa kidogo. No.
Yes, Angel.
Imagine umeamka tu hivi ndio umepata 300K pap. Because kuna mchango mega sasa ile inakuja. Mchango mega inakuja Saturday.
Koma.
No, kuna mchango major by the way, mimi kuna kuja mchango very major iko Sato. Iko Sato nini? Kina Walisafi, kina Chris, kina Kithaika, kina nani wanakuja pamoja. They coming together as one. Elewa. Mimi pia niko pale.
As a cartel.
Ilikuwa
Hii ni recording ama iko wapi? Is this live?
My question is, have they scrutinized the documents really well?
Uh-uh, ni recording.
Imeandikwa na kalamu ya blue. Kalamu ilitumika pale kilometric ama B.
Wameamua kurudi wachukue pesa kabla TikTok ijafungwa ama ya?
Ama kilometric.
Yes. Contaminita. Contaminitana. We. Kwani nimeitika mashetani ama nimesikia tu vizuri Zubeida?
Ikiwa typed. Unaelewa? Na mimi siko baya, Kaseni ni best yangu sana, Peter Kioi ni best yangu sana. As in tunakosana tu hapo kwa mtandao. But Peter ako na history yenye
Sisi story ya Peter nayo ilishatuchokesha. Change. Vita.
Unajua aliandika chini hapo ati nataka kucharaza Magda. Sasa nikawa namngojea, nataka kusikia anasema nini.
Shinya Uyoma anakuaga.
Nikamngojea akaweka matusi nikasema huyu anacheza Wangla.
That is what she's saying.
Na pia tunaweza fanya
Watu wangoje jioni waende walewelewa wakuje wajikosee wanitukane. Ha, sitawacha mtu. Trust you me. Guys, wish nichezeni na nini tap taps. Mtu asijikosee, thank you kwa ati usiku ajifanya atakunywa pombe zake.
Nani nimeblock huyo Kanairo because mimi there is no apology of Kanairo that I'll ever take.
Aya,
He's blocked and I have blocked him na nimemute. Na hata sitawahi taka anything to do with him. Sitaki.
Umesema sitaki, sitaki. Kuna wengine tu hata kama amekuomba msamaha yetu aende anyamaze kivyake asikutaje, lakini enda kiendange, lakini ajaribu kusema na make peace na wewe, make peace with himself. Maskini Kanairo. Bye bye.
Kama kina Kidai walikuwa na ile kitu pale, walikuwa wanataka
Kwani hizi recordings zingine zinakuanga zimewekwa wapi? Hiyo globe inakuanga wapi?
Namna gani kama bado pesa zinatoka ama zitoki. Unaniget? Alafu pia they were targeting vitu kama lions and something like that. Ikawa itoki. Ilifika mahali wakaanza kusema twendeni mboka. Tukacheze mboka. Unaniget? Because the person who was benefiting there peke yake ilikuwa ni Peter Kioi. Unaniget? So kama mlikuwa
Niliwaambia tunafail mboka. Tunafail mboka that one.
Na kwa majina naitwa Papayo Zidadi Opapayo Ajegedhe Ajebota Bashalao. Kwa majina ya Kikamba naitwa Raf Zidadi Benjamin Nguvingu Kino Mziki wa Nguku. Hiyo ndo majina yangu saizi.
Sasa nilikuwa na scroll scroll TikTok, hakuna kitu imenibamba leo. Sasa Zidadi, Unajua ujui huyo dem.
Niambie.
Unajua dem anaitwa Akukovali?
Star fulani.
Hujui Usiniambie story ya Mercedes. Yaani hiyo kitu imenibamba. Unajua mimi nimesema
Hebu kidogo, hebu acha nitoke huku nitafute recording mahali iko. Hebu nitafute mahali kama naweza pata. Nataka hiyo conversation hiyo live ya nia yetu.
Shida ni stock. Kama huna pesa huwezi wezana na hii biashara, inataka pesa mingi.
Nasema there is no bad
Ati Big Daddy addressing Diana Rose. Wamezipost. I knew it.
Mimi atakwambia ati yeye.
I knew watazipost.
Kuja na mfinya mpaka siku ya mwisho. Why the
Hebu kama naweza save, hebu ngoja nione. Let me see if I can.
Mimi mzapi kwa hii kucheza mataka na kuja hapa sasa report account. Kapunye unadhani hii TikTok ni yako. Motherfucking.
I can't save it, but I know, wait.
Jimmy Fly hapa anasema report account. Mbona unamfinya?
Imeisha, umemtandika imeisha.
Ni mwachane.
Thank you more like series.
Mazuri au mabaya.
Mi nataka hiyo ya nia yeku. Ngoja, hiyo live yake naitaka. I think ilikuwa na vitu mingi na sijui wanatoa wapi hiyo recording. Naweza kwa huo udaku tuanza. Acha nione Shooting Star. Hizo recording, hiyo live ya Nayoko nani amekuwa anaweza kuwa mwana hiyo nini? Wait.
Hiyo tunatafutia nini juu ya story ya V8 tena? Hauchoki nayo?
Si story ya V8. No, hiyo ilikuwa story ya V8. Si kwa hapo, si story hiyo, story ya V8 tushachoka nayo na manguo, sio hiyo. Sipati, sijui iko wapi. Ah, huo sina kazi. Mtu anaambua bali naongelewa na kuamilia bali akasirika itoa na kasirika na baki nao, mimi naisikiza nini? Anasikiza anakuamilia. Utapatana tu nao kama iko important.
You give me one minute.
Na leo sijaona Pau live, lakini usiku ni kama alikuwa live.
Shida ni stock. Kama huna pesa huwezi wezana na hii biashara, inataka pesa.
Anasema there is no bad publicity.
Publicity is publicity. Yeah.
Do you know he's talking like that, Diana?
Kwamba ulienda pia ungesema
Ule msichana alianikwa na ule mbaba surambati. Publicity is publicity.
Nani?
Ule msichana ule mwenye alianikwa na ule mbaba sura mbaya, ule alionyesha akuwa mlevi kwa baa.
Nani huyo?
Hiyo Yatta was a little
Hebu let's listen to her interview.
When and where did you meet the Russian guy?
The Russian guy, it was last year March 18th, 2025.
Ai. Usa ni ule msichana.
Nashangaa guy alikuwa huku kitambo eh. Me, I met him last year March.
Now.
Yeah, nilikuwa nasimama hapo Ngara. I was on my phone. I had some errands to run. Na akani approach.
This is the girl mwenye alienda viral na Mosiria.
To like a normal approach with a man. Men approach you. Yes.
Akakwambia nini?
Akakuja akaniambia, "Are you Kenyan?" Nikamwambia, "Yeah, I'm Kenyan." Akaniambia, "How old are you?" Nikamwambia, "I'm 19." Juu I was 19 at the time. Akaniambia, "Can I see you in the evening?
2020.
I would love to see you in the evening."
So she's 24. Arwezi amejiachilia.
Na mimi akaniambia, alikuwa na a Russian WhatsApp. Aliniambia, "I have the WhatsApp. I can give you my number. I want to see you in the evening."
Eh, Opande, yeah, that girl.
So nikasema, why not? Juu, yeah, if kama tutaenda, we meet in a public place, we break the ice, why not? Yes, hiyo ndo ilikuwa like my intentions. But for him, alikuwa na some other intentions.
Gani? Yeye alisema anataka nini?
Okay, hapo the only conversation we had ni akiniambia we should plan something, angetaka kuniona in the evening. That was the only conversation na akaniekea his number. So after nimeenda nikamaliza my errands, I came back nikakumbuka, oh,
I met this Russian guy. Nikasema, ah, aliniwekea namba, let me text him.
Ukamtext.
Yeah, mimi mwenyewe.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia hey, nikamkumbusha where we met hapo Ngara.
Naam.
Hey, hata niambia, "How was your day, Karembo?" nini. Straight to the point, akanitumia nini, location. Mimi nafikiria it's a public place. Let's go, let's tujuane.
Naam.
I know nothing about you.
Let's vibe.
Inakaa ni kama anadanganya.
Yeah, it looks like a lie. Hata mimi imenibo.
She's lying. She didn't meet that guy.
She is.
She did not meet the guy.
Hata ukiangalia vile she did not, Diana, I wanted to say so.
She's lying.
Nasema I'm not coming.
Hakukutana na huyo jamaa. Unajua mimi sijui nini ufanya mademu wa Nairobi siku hizi.
Imagine
Manze mimi nimechoka haki.
if you see even the body language, it's such a terrible lie.
It's off. It's very off. Ni off. Hata vile anaongea inakuonesha tu.
Ati sana anasema the reason why hakwenda kumeet. Huyu na ile ujinga alifanya, if you see the way huyu anaweza kataa kumeet Russian guy on a serious note. Ati alikuwa na run errands. Which errands? Anyway. She's lying even it's even boring to listen
Hiyo ni uongo.
I know, I just had
to. Hebu let me see the ati just
Anasema there is no bad publicity.
Yeah.
I could
hebu ni
Hiyo ni uongo.
Yeah.
Sasa ikitoka kwamba ulienda pia ungesema ah, hiyo nayo.
So kusema wacha iende.
Hiyo nayo.
It's so easy to know mtu anadanganya. Hiyo attention hapana.
Yeah, let me
So you are into books. Umesomea nini wewe?
Hiyo ni uongo.
Nilifanya cabin crew, but
Cabin crew 19 years amepata na Mrussia 2020. Hata it makes sense. Hata nisema amefanya cabin crew. Ai.
Oh, amefanya cabin crew sasa.
Eh, ndo anasema amefanya hebu ati cabin crew, hebu nisikie.
unfortunately hiyo yata was a little bit expensive for my parents to afford. Even though nikasema if we can't, acha nitumie my talents, may I put it out there, niziweke hapo nje the books, everything, and then I can start from there.
Wewe unaandikaga books za aina gani?
Wow.
I'm an upcoming author. Hii hata yenye nataka kuweka, it's my debut. Unaona venye kuna in Kenya you will someone fall in love peke yake ishi hapo.
Acha kucheka Zubeida, unacheka nini na kuna upcoming author? We unacheka.
But this is about falling in love,
Ai, nyinyi ndo watu wenye watakangi watu mazuri.
Hey, Diana, hilo ni mbaya.
Unacheka nini?
empire, a family together.
Unajua mpaka mi dream yangu ilikuwa wa kuwaoza.
Yeah.
Ndio
Chekesha.
Ni Bahati na Diana.
I think uko inspired.
nimesikia upcoming author nikacheka.
Yani I reach somewhere in life with my significant other.
When will the koja come na uko huku kwa streets
Si ati tu tunapendana inaisha hapo. I usually love that a lot. Yani,
Lastly, wakati una text Mrussia, ulikuwa una date ama ukuwa na mtu?
and she was 19.
Nikiwa hapo nini,
Ngara.
Wakati una text back.
ilikuwa tuseme ilikuwa situationship. Ndio nimeingia kwa ground.
Uongo.
Eh, bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Is there anything in your life that has ever happened to you that you've never ever forgotten ever since you were born to high school, nini, kole, mpaka sasa?
Oh, Muhana.
One thing in your life that you've never ever forgotten.
Maybe one thing that nimekuwa nikikeep in mind as I was growing up, nimekuwa tu nikijua one day something I will be somewhere. That was what I had in my mind, but sikujua itakuja kuhappen hivi. Yeah.
But one incident, tukio tu moja ambalo limetokea maishani mwako ambalo huwezi sahau, just one.
Hata ile siku mkiiba maembe kule kwa jirani.
Huko Ukambani.
Eh.
Kambani. Ah, nitasema nini? I'd say ilikuwa when I don't know if I have anything weird. I don't think so. Maybe iko, but sijui niweke nini out here. Yeah.
Unafikiria sana. Top of mind. Ile inakuja kwa akili sahi, sema tu usiogope.
Okay. Okay, it was the moment I nilifanya something wrong kwa my parents and I ran. I was approaching situations cowardly. So my parents wakanitafuta. Nilienda, by the way, niliona nimekosea sana and nikasema tu I will not take their calls, I should block them, but later on my mom was alinitafuta and ni kitu tu ikaniingia kwa mind, nikasema nika kitu tu kadogo kali happen, why am I running?
Ah, hii story ina bo. Tuletee story kaa hizi.
Shida ni stock. Kama huna pesa huwezi weza.
Sorry.
Kuna product za kunini, za kusimamisha matiti.
Alright.
Unaelewa?
Ehe.
So hizo product
Si ati ndio zinasimamisha, zinakujanga zinaamusha ile hormones.
Mm.
Unaona kama vile hormones zako za matiti zinakuwa ni kama zishaisha.
Mimi siwezi believe.
Inaamusha hizo
Dana, unaweza believe hizi mafuta za kupakapaka zinafanyanga hizi vitu ati sijui matiti, matako, hizi vitu za kupaka, I don't trust this. I'll never go for hizo vitu za kupakapaka. Upake hivi tako moja likuwe kubwa kuliko lingine, utaanzia wapi? Na prefer kama ni shindano ama ni kitu.
Unaona nyonyo zako zimeanza kumea tena.
I wouldn't go for that. They are lies. Si ndio ifanye hata mimi I don't believe hizo ma product sijui zina slim tummy unapoa si ah
You give me 1 minute to make a phone call.
kwa boss kunitupa nayo. Ayeko ako live.
Kwanza choko na TikTok pia kwake.
Ah, amepanda ile live fulani ya kunini.
Sawa sawa. Take your time ng'ang'ana kwako. Work mimi
Ameenda kule boy child wa kugrow host. Nimedhani ako live. Ah, hi Mogalo. Nimedhani ako live. Hi. Ameendea followers. Nimeshindwa nafanya nini live? Ah, watu wameboeka.
I don't think so. Sure. Haitapendwa.
Ataenda tena atarudi. Eh.
Mhm.
One way you can find salvation and healing is to come and plead the fifth to the gods.
Uende huko. Na huyu blog aliniblocking, aliniblock ya nini? Alikuwa anaitwaje? Hey, Dana umesikia mpaka washakuwekelea ati yenyewe kweli. Utakatazaje mtu kunini kublock mtu, kublog mtu watu? Alikuwa anajitaje gossip. No results found. Alini blog takataka ya mtu. Ni kama nikikaa hapo ndakufa.
Zubi zubi.
Hey, ati zubi zubi.
Man is fucking annoying.
Ah, kumbe tunazumiwa tu huku. Hey!
Zubi zubi umeingia hapa na mimi na
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.